Mbona huyo ni askari? Amekujaje hapa nyumbani kwangu? Kuna shida gani? Eti askari, kuna shida gani mpaka umekuja hapa nyumbani kwangu?
Wewe ni kimdomo. Kimdomo mdomo kimekuponza. Sasa nimeambiwa nije nikukamate, nikupeleke haraka sana kwa Chifu Buganda sasa hivi. Kabla sijakufumula makofi, ongoza mwenyewe njia haraka sana mpaka kwa chifu, la sivyo nitakufumula makofi leo. Hey, hey. Acha kutiatia huruma, tumefika sasa kwenye kasri. Haya, tende huko ndani. Aya, tushachelewa. Kwani afande Mabuti amekwama wapi kumwokoa huyu dada? Da, sidhani kama ataachwa huyu. Huyu lazima anyongwe. We Zaituni, Zaituni. Alo, ina maana mimi nimechelewa? Yule Amara yule, mimi namwambia na haraka. Ona sasa. Hii taarifa inabidi iende kwa mfalme haraka sana. Oya, mdomo umekuponza wewe. Kaa humo usubiri adhabu yako.
Si itakuwaje? Hatima yangu ni nini? Eti kifo?
Kiongozi wangu bado huko humo humo kwenye kichumba chako cha hazina hichi. We, hebu acha umbea bwana. Niambie kazi yangu niliyokutuma umefanikisha ama haujafanikisha? Yaani yuko humo, yuko selo humo. Safi sana. Nimeipenda hiyo staili yako ufanyaji wako wa kazi. Yaani hata dakika 15 hazijaisha tayari ushamkamata. Hey, safi sana rafiki yangu. Unaweza ukaenda. Ikitokea kazi nyingine na uweze nikakuita. Sasa umechelewa vipi? Afande Mabuti, unatoka hapa kabisa nakwambia wai. Yaani usikae sehemu yoyote, yule anatafutwa. Imekuwaje mpaka ukachelewa? Samahani sana mfalume wangu. Najua nimekukosea. Ni wa muhimu sana kwangu. Lazima aokolewe. Lazima atoke. Nipe mpango mpya mfalume wangu. Tujue jinsi gani ya kufanya mpaka anatoka. Ila kwenda mule kwenda kumuokoa, ni sawa na kujitafutia kifo. Hapa lazima tupange mpango kazi. Na mpango wangu uko hivi. Ulilopoka sana. Inaashiria kuwa unamjua mtu asili. Sasa hapa hautotoka mpaka uniambie huyo mtu yuko wapi.
Chifu, mimi sijui chochote, ila niliuliza maswali tu kwa faida ya wengine. Samahani sana kama nilikosea.
Nitakufyokola hivyo vibega vyako, sema ukweli. Wewe usinifanye mimi sina akili, sawa? Taarifa zako mimi nishazipata. Huyo mtu asili wewe ushawahi kuwa rafiki yake toka utotoni.
Ha! Kisamvu, mtoto wake na Black Wizard asharudi.
Black Wizard eh? Kumbe ni mtoto wa Black Wizard. Ina maana ananizunguka Black Wizard.